Karibu tuangazie teknolojia inayotumika kuzalisha mazao kwa kutumia kitalu nyumba au greenhouse kama wengi ambavyo wanafahamu. Kitalu nyumba au greenhouse, hii ni teknolojia inayotumika kuzalisha mazao kwa kutumia nyumba au jumba lililojengwa kwa vifaa maalum. Aina za kitalu nyumba zimegawanyika kulingana na vigezo mbalimbali: kigezo cha umbile la kitalu nyumba, kigezo cha matumizi, yani matumizi ya joto na baridi, kigezo cha vifaa au matengenezo, yani matumizi ya miti, yani wooden frame structure, au kigezo cha matumizi ya bomba, yani pipe frame structure. Kilimo cha kitalu nyumba ni kilimo chenye gharama kwa maana ya uanzishwaji wake ukilinganisha na kilimo cha kawaida. Hivyo, mkulima anatakiwa kulima mazao yenye thamani ili aweze kupata faida kubwa kama vile nyanya, pilipili hoho, matikiti maji, matango, maua, kuotesha miche kama vile miche ya kahawa, korosho, parachichi na kadhalika. Swali la msingi ni je, unazifahamu faida mbalimbali za kitalu nyumba?
Vitalu nyumba, faida ya kwanza ni kwamba inamwezesha mkulima au mzalishaji yeyote yule kuzalisha zao lake katika ubora unaostahili, kwa maana ya kwamba ni kitalu kinachozuia kwanza wadudu wasiingie ambao wanasumbuaga katika unapozalisha katika udongo au shambani nje, lakini vile vile na magonjwa mbalimbali ambayo yanasambazwa na wadudu hao hao. Kwa hiyo mkulima anapozalisha kwa kutumia kitalu nyumba, kwanza anapata mazao yaliyo bora yasiyokuwa na athari yoyote ya magonjwa wala wadudu. Lakini faida nyingine kuu ambayo tunamshauri mkulima au mzalishaji ya aina yoyote kutumia vitalu nyumba ni kwamba anaweza akazalisha muda wowote kwa mwaka mzima, tofauti na tunavyotumia shambani huko nani, kwa sababu tunategemea mvua, lakini kuna mambo mengi sana, kuna wadudu, kuna magonjwa. Lakini kwenye kitalu nyumba ni kwamba anaweza akazalisha muda wowote, kwa sababu maji kama mlivyoona tunamwagilizia kwa kutumia matone, lakini vile vile hawezi kupata shida ya kupata wadudu au magonjwa mbalimbali katika kitalu nyumba hiki hapa. Tunawakaribisha wakulima na wazalishaji wote kwa ajili ya kupata mafunzo hasa kwenye uzalishaji bora wa viazi mviringo, lakini vile vile matumizi mazuri ya kitalu nyumba na faida zake.